Bana, mimi nishakwambia kwamba akidondoka tu kutoka stejini sisi tuko naye tunamdaka. Anaitwa MR_TH kutoka Green City Mbeya, moja kati ya makomedian ambao ni wanyama, ni wanyama tena na tena. Mzee wangu, hongera kwanza, sio tu kwamba hii ndo umepiga kali, ila zote wagu unapiga kali. Hongera sana.
Asante sana Kanguvu.
Imekuwa ni mara nyingi umekuwa punch ambazo unazitumia au ile namna ambayo unaitumia kuchekesha ukiwa jukwaani imekuwa ina trend sana. Hii inakupa picha gani kwenye career yako ya comedian?
Kwanza inanipa picha nzuri na nionyesha kwamba mwelekeo wangu sio mbaya, ni mzuri. Kwa sababu watu wanapokea kwa positive, wanaipokea positively, sio negatively. Unajua kitu ingekuwa kinapokea negatively, kidogo ingekuwa na threat in my career, but watu wanavyokipokea positive ndio kinazidi kuniencourage kwamba fanye, endelea kufanya zaidi, kwa sababu watu wanazidi kupokea na kupokea kwa ukubwa zaidi.
Sawa, leo tumeperform hapa na ukubwa wako unazidi kujidhihirisha kwa sababu kila sehemu ambapo una perform sometimes sasa hivi kwenye event kama hivi watu wanakuwa sio wageni tena na MR_TH. Kutoka level tulizopo tumebakiza muda gani kumove kuelekea kwenye level zingine, mzee wangu?
Siwezi kusema kwamba nimebakisha muda mchache au mkubwa, kwa sababu mwisho wa siku anayepanga hivi vitu ni Mwenyezi Mungu, ndo anayeamua kwamba kwa wakati huu utakuwa sehemu fulani, lakini kwa ninavyoona mwelekeo wangu naona still yani bado kidogo tu, nikikaza tu kidogo tu nafika pale juu, yani tunatoka ile level na ingia level nyingine. Kama tulivyo move kutoka kwenye hizo level tumefika mpaka hapa tulipo.
Kwa hiyo kama ni ukuta tushaugonga gonga, yani umebakiza nyundo moja tu ushatoboka, mzee wangu.
Yani bado kama nyundo moja au mbili hivi ukuta utoboke, tungulie upande wa pili kuna nini?
Kwenye kila kitu ambacho nakifanya ni lazima uweze kuwa role model kwa watu wengine ambao wapo chini na wanapanda juu pia. Sasa mimi nataka kujua kutoka kwako MR_TH, ni kwa namna gani unahusika kwenye kuhakikisha kwamba unawateach, unawatrain vijana ambao wanakuangalia wewe kama role model, na inawezekana wengine hawajaanza kabisa lakini ndo wanaingia kwenye comedy sasa hivi.
Well, kwa mimi hapa, mimi unajua nawasiliana na comedians wengi, wengi sana, wengi. Wakubwa, wadogo, wote wengi sana nawasiliana nao. Umeona? Sasa wengi wadogo wakinitafuta, ambao wananitafuta, blaza, tusaidie kitu fulani, mimi nawasaidia na encourage na inspire kwamba anachokifanya mwisho wa siku asikate tamaa, yani ndio. Umeona? Tuliamini kwamba tutafanya tu, lakini malipo tutaanza kuyapata tukiwa huku tulipo. Lakini unaweza kuona impact na matokeo ya huku ulipotoka huku chini, unaweza kuona. Umeshaona? Baada kabla hata hujafika ujawa mkubwa zaidi. Kwa kitu ambacho na encourage sana ndio kufanya, kutunga seti, kufanya nini? Mtu ambaye anakuwa na shida na seti anafanya nini? Mimi mara nyingi na train na wapa material. Umeona? Nawasaidia na idea hii namjazia, anaenda nafanya hivyo.
Saizi hatukataliwi kabisa tukitongoza.
Hamna kaka. Hilo siwezi nikaliconfirm ndugu yangu. Lakini kwenye swala la kutongoza sio kwamba ukataliwi, si unajua? Ukataliwi.
Ila saizi tumeshaacha kabisa. Yani sio kama tunakataliwa, ila saizi tushaacha kutongoza kwa sababu tunatongozwa.
Kutongoza kupo, tunakutongoza sana, umeshaona? Mwisho wa siku naweza kusema kwamba ni tumefika kidogo, tunashukuru Mungu, tumefika hatua ambayo hautumii nguvu kubwa kumconvince mtu. Umeona? Hautumii nguvu kubwa, sio yani mimi mpaka yani uanze kuongeza uongo mwingi, uongo hamna. Umeona? Kwa muda mtu anamapproach ukakataa, unamkubali aliyekuwa anakutongoza.
Elewa, hatutumii nguvu kubwa kumapproach mtu kumuelewesha kwamba tunakupenda. Anaitwa MR_TH, big time mzee wangu. Yo man.